Hey guys, karibuni tena katika channel yangu ya Hapa Nilipo. Jua limetoka ila kuna baridi nje. Ili jua ni la uongo ili. Anyway, usisahau kusubscribe. Leo nataka niwaambie kitu. Leo tunapumzika na kazi kidogo. Leo nataka niwaambie kitu. Ukija Marekani, jiandae kisaikolojia, psychologically, kwamba chakula cha huku ni kibaya. Hamna chakula kibaya kama huku. Yaani japokuwa Marekani ni nchi kubwa, yani ni nchi ambayo ina hela, inajulikana, yani ni nchi kubwa. Kati ukiambiwa utaje nchi kubwa duniani, Marekani ni ya kwanza. Lakini sijui kwa nini wameshindwa kwenye chakula. Yaani chakula ni kitu ambacho wameshindwa vibaya mno. Chakula taste haina taste, yani chakula chao wamefanya kiwe wanataka hela za haraka haraka, kwa hiyo wanatengeneza chakula ambacho kinaweza kikapikwa haraka haraka, yani process za chakula zikawa za haraka haraka tu, ndio maana chakula kinakuwa kibaya. Ng'ombe anakuwa kwa muda mfupi, kuku anakuwa kwa muda mfupi, yani kila kitu ukitest chakula kuku, test ya kuku sio test ya kuku ambayo unaijua wewe. Acha tuache hiyo. Mimi chakula ambacho nimekishindwa kabisa ni macaroni and cheese. Yaani mimi sipendi cheese ya huku, cheese ya huku sijui ikoje. What type of cheese sijui wanatumia. Kuna mtu niliona YouTube ameweka cheese ya huku inaweza ikamelt. Yaani ni kama plastic fulani hivi. Yaani hiyo ndo ikaniharibu kabisa kiakili. Kwa nini unatumia cheese namna hiyo? Anyway, macaroni and cheese sipendi. Vyakula vyao vya huku sijui yani hata wakipika mboga zao za majani wanachemsha fulani hivi. Yaani sio kama sisi Afrika tukipika mboga za majani tunaweka mafuta, kitunguu, carrot, unajua? Ndo nyanya saa nyingine, au unapika tu, unajua ile, au wanachemsha na mimaji kibao. Alafu hawaiki like wanasemaga wanaekaga seasons, lakini hata wakiweka seasons vitu havi make sense. Yaani chakula bado hakina ile ladha ambayo wewe unaijua ile. Unaona? Yaani ni chakula fulani hivi ambacho sijui wao wenyewe wanaona, ndio maana wakija Afrika wanaonaga chakula chetu ni kina taste. Hata mtu kwa mfano mimi nikipikaga lunch za kazini nikiendaga nazo, wakila wakionja wanasema kwanza bila hata kuonja wanaanzaga kusema harufu, kinanukia vizuri. Unaona? Namba moja, kinanukia vizuri. Namba ya pili, wakitest chakula ndo wanasema kina taste nzuri, kesho pika chakula fulani. Unaona? Lakini chakula chao nimejaribu mara nyingi sana, lakini nashindwa. Yaani hata wao kazini wakiletaga chakula mimi nasema hapana ise. Hata kwenye meeting pizza nimejitahidi sana mimi, hata pizza yani inanichukua muda kuila kwa sababu ina cheese. Alafu licha ya cheese, pepperoni, zile nyama ambazo zinakuwa kwenye nani? Kwenye zile nyama ambazo zinawekwa kwenye pizza, zile nyama sio za kweli eti. Mimi tangia nisikie hivyo vitu, kwanza ladha tu, alafu ukisikia story ya hizo nyama ndo kabisa unasema yani ina taste kama hizo story utakazozipata. Sijui kwa nini jamani Marekani hawa make sure, kwa sababu wana nguvu kubwa sana ya kusema kwamba chakula kinachokuwa imported Marekani lazima kiwe organic. Lazima kiwe kina organic, hakina dawa, hakina nini. Lakini wao ndo namba moja kuharibu vyakula. Sasa itakuwaje wanaweza ndio maana unaonaga watu wanasema oh, ukiimport huku nani chakula Marekani it's very hard. Very hard, lakini I make sense. Wao wanakataa vyakula vyetu vizuri. Airport tunaona watu vyakula kibao vinakuwa seized. Wanavitupa, yani wanavicollect vyakula vyetu vizuri, alafu wanataka waje nani tule na vyakula vyao. Yani chakula Yani wewe jiandae kwamba chakula ni kibaya, hata ikiwa unachosema ni organic, yani ni basi tu, hata kile ambacho yani mpaka upike mwenyewe. Yani wewe jiandae kupika ndo upate at least, sio hata 100% kama chakula cha nyumbani, hapana, at least kama cha nyumbani. Yani hata chips mayai tu, viazi yani havina ladha, kwa sababu chips za nyumbani ukikaanga tu viazi unaanza kusikia harufu. Viazi tu vina harufu ukikaanga. Mayai ndo kabisa, lakini huku viazi hata ukikaanga vina harufu, lakini haikupi. Kuna harufu fulani hivi ya nyumbani. Yani kuna harufu fulani hivi ukipika, hata kitunguu, yani ukikaanga tu kitunguu na nyanya, yani kuna harufu fulani hivi. Yani hiyo harufu yani hamna. Sijui kwa nini yani sijui wamekuwa greedy kiasi gani, kiasi kwamba wameharibu kabisa chakula. Yani huwezi kula chakula, yani chakula utaweza kula, lakini hutapata ile ladha kama ya nyumbani. That's the only thing ambayo watu wengi wana miss sana. Ndio maana mtu ukimwambia kwa nini una miss nyumbani, mtu yoyote wa nchi yoyote ya Afrika au watu wa Caribbean huko, ukiwauliza una miss nini nyumbani, wanakuambia chakula. Yani kitu cha kwanza ni chakula kabla ya kitu chochote, kwa sababu yani huku chakula ni hovyo kabisa. Haya, sukari. Kwenye kila kitu wanaweka sukari. Unaona mtu anapika labda sweet potato. Sweet potato. Unajua kwa nini viazi vitamu vinaitwa viazi vitamu? Alafu mtu akuwekee sukari. Yani hiyo ndio imeua kabisa. Sijui wanakulaje. Sweet potato, kwa nini unaweka sukari? It's already sweet. Umeshasikia ni viazi vitamu. Why unaweka sukari tena? Mimi ikijaga chakula nashindwa kabisa. Nashindwa. Basi kazini kuna kuwaga kuna, kwa mfano labda ukiwin something, like ukiachieve kitu, saa nyingine unaweza ukawin chakula, unaweza ukawin kwenda like wakununulie chakula au vitu vya namna hiyo kuhusu chakula. Mimi nimeshasema jamani, mimi naombeni tu mnipe gift card. Mambo ya chakula siwezi. Mimi siwezi kabisa. Yaani hata soda zao, unaona zile soda za kwenye fountain, bora ya kwenye chupa, tena chupa ya glasi ile kama ya kibongo bongo. Hizo ndo soda ambazo zinatoka Mexico. Hizo ndo soda ambazo yani ziko kama bongo. Lakini soda ambayo iko kwenye kopo, soda ambayo zile za kwenye fountain ambayo unalipia sijui $1, sijui 99 cents, alafu unachukua zile soda ni rangi, yani ukila, ukinywa, unasikia ladha ya kama wewe picky eater. Mimi kwenye chakula I'm very picky. Yani napata shida kula sana. Sasa ndo tena chakula cha kwanza cha mawazo ndo kinaniua kabisa. Kwa hiyo I'm very specific kwenye chakula. Chakula gani, kikoje, kina taste vipi? Kwanza naanza na yani sio vizuri, lakini naanza na nianze kwanza kukitest chakula chao. Anyway, soda zao ni ina ladha ya rangi, unasikia kabisa rangi na sukari. Yani ni maji, rangi, sukari. Sukari ni kama imemiminwa huko. Alafu naomba nikwambie, unaweza ukasema au mbona soda za bongo nazo ni maji na sukari na rangi. Ni kweli, lakini soda za bongo wanatumia sugar cane. Huku soda za huku wanatumia processed sugar. Hey. Ni ile sugar, yani ni sijui wewe umeshaona mahindi yanatoa sukari? Umeshaona sijui vitu, yani wametumia vitu kuproduce sukari. Hiyo sukari sio nzuri. Sio nzuri, ndo magonjwa. Hamna nchi yenye magonjwa kama Marekani. Kuna magonjwa mengine ukisikia, hiyo issue ya magonjwa ni siku nyingine.
Ndio maana unakuta mtu anakunywa msoda. Ndio maana huku watu wa huko wameshiba. Yaani wameshiba, wakashiba, alafu wakashiba tena kwa sababu ya sukari. Sukari wanayotumia sio sukari nzuri. Hata sisi kule Afrika tunatumia sukari, lakini tunatumia sugar cane. Hatutumii processed sugar kama sukari zao za huku. Hilo ndo tofauti. Jamani, ni hayo tu ya leo ya chakula. Yaani wewe ukija huku huwa unaenda grocery store, alafu sehemu nzuri ya kununua vyakula vizuri vyenye ladha, nenda kwenye nini zinaitwa farmers market. Farmers market huku ndo unaweza kukuta okay, watu wamelima, wameleta pale, kwa hiyo ndo unanunua pale, which is it's okay, ni organic, kwa hiyo at least kinakuwa kina taste. Unaona? Kwa hiyo unaenda kujinunulia vitu vyako, unapika. Otherwise ukienda sijui Walmart, ukienda sijui Kroger, ukienda sijui wapi, wote hawa shamba nili moja. Vinapelekwa kule, vinapelekwa huku, huku wanaweza kuviita organic, kule wasiviite organic. Yaani mambo ni yale yale tu. Unaweza ukanunua ndizi, ndizi ikakaa wiki mbili, haijaiva wala ina rangi ya kuiva, lakini haiozi. Viazi kiazi kinakaa hakiharibiki. Kwa hiyo wanatengeneza vitu visiharibike kwenye shelf. Yaani vikiletwa dukani vinakaa muda mrefu kwenye nani dukani visiharibike. Lakini kuna mtu aliniambia siku moja alienda Europe. Alivyoenda Europe alikuta mayai yao hawaweki kwenye friji. Lakini mayai ya Marekani hata organic wanaweka kwenye friji. Hivi ujiulize, mimi mwenyewe nimeshangaa. Nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa najuaga ukiweka kwenye friji labda hayaharibiki. Lakini hata Afrika ukienda dukani kwa Mangi au dukani tu au sehemu wanauza mayai, umekuta wanaweka kwenye friji. Yai haliwekwi kwenye friji. Yai linawekwa kwenye tray, linawekwa hapo chini. Watu wanakuja wananunua, vitu vimeisha. Lakini ukiona yai linawekwa kwenye friji, why yai linawekwa kwenye friji? Kitu kingine tena, nilikuwa kazini, mfanyakazi wetu mmoja akaja na maziwa. Maziwa yameandikwa shake well, maziwa fresh ya kunywa. Alikuwa anatengeneza aweke kwenye coffee. Yameandikwa shake well. Akasema mbona haya maziwa yameandikwa? Yeye ametoka Russia. Siku hiyo nilicheka. Maziwa yameandikwa shake well. Imagine maziwa ya fresh ya kunywa imeandikwa shake well. Nitaenda kuwaonyesha. Yako supermarket, yako Walmart, yako Kroger, maziwa yameandikwa shake well. Imagine. Yaani story ya chakula ni ndefu sana. Alafu ina mambo mengi sana. Anyway, that's it. Ni leo tu nilikuwa na story ya chakula. Yaani chakula cha huku ukianza kufikiria unakula nini kinakupa stress. Kufikiria tu unakula nini tayari inakupa stress. Kwa sababu yani unafikiria chakula hiki, chakula hiki, chakula hiki. Vyote kwenye akili yako unafikiria afu unavicancel. Chakula ni ugonjwa. Yaani huku chakula ni ugonjwa, unakula ili usife tu. Otherwise kama kungekuwa kuna ile kwa niaba okay nisile, sijui ingekuwaje. Maana ni balaa. Anyway, ni hayo tu kwa leo jamani. Chakula, chakula, chakula. Pikeni nyumbani jamani. Nunua vitu vyako viwili vitatu, pika nyumbani. Mimi napenda sana kupika nyumbani. Yaani hata chakula kidogo tu, hata sijui yani maharage nichemshe, nyama nipike tu nyumbani. Lakini vyakula vya nje ni balaa. Sio kwamba sili nje. Nakulaga nje, ila napata shida sana kuchagua sehemu gani ya kwenda kula chakula ambacho kinakuwa kama cha nyumbani. Vyakula sehemu restaurant nyingi ambazo naendaga, ambazo napenda chakula chao ni restaurant kama Mexican restaurant, wa Mexican. Vyakula vyao ni kama vya kibongo bongo. Unaweza kupata wali maharage, wali nyama, wali kuku. Yani tuna share the same nani chakula. Na chakula kama Caribbean, vyakula kama wa Jamaica wanakula kama sisi tu. Lakini hawa wenzetu walioishi hapa Ni balaa. Hata Japanese, Chinese vyakula kidogo unaelewa vyakula vyao kidogo kama cha Kiafrika Afrika. Unaweza kula fried rice. Sijui nyie mnafikiria nini au mna mawazo yenu yakoje kuhusu chakula cha Marekani na chakula cha Afrika au nchi nyingine. Nyie mnaonaje? Niambeni kwenye comments. Chakula cha Marekani mnadhaniaje? Kama huja kufika Marekani, wewe unaonaje? Au ukiangalia labda kwenye TV nini, wanapendaga kuviweka vionekane vizuri lakini ladha sio nzuri. Anyway, mpaka siku nyingine, asanteni sana kwa kuangalia channel yangu ya Hapa Nilipo. Naombeni please msisahau kusubscribe, msisahau kulike na kushare na marafiki zenu. Okay, bye.